Ukiota ndoto unakula chakula ni ndoto ambayo si nzuri, kwa sababu chakula ni kitu cha kiroho kwenye ulimwengu wa roho, na chakula kilitumika kuiba haki ya mzaliwa wa kwanza ya Esau na Yakobo akachukua. Na remember, Yakobo maana yake mnyang'anyi. Na unaweza ukagundua pia vyakula vilitumika kwenye Biblia. Tunaona Wamoabu waliweza kuwalisha vyakula Waisraeli, vyakula ambavyo vilikuwa vimetambikiwa, vilikuwa vimetolewa sadakani. Maana yake kwenye ndoto pia unaweza ukalishwa vyakula hivyo, na hivyo vyakula ni machukizo mbele za Mungu. Ni kwamba unafungamanishwa na zile nguvu au na ile madhabahu, na kuna wakati chakula kinaweza kikatumika kukuvalisha roho fulani, roho fulani kwenye maisha yako, na ukajikuta unaishi maisha ambayo pengine hukupanga kabisa. Lakini ukitaka kutoka kwenye shida kama hii ni maombi, na unaweza ukajiunga kwenye group letu. Na mara nyingi watu kama hawa kwenye maombi huwa wanatapika vitu. Aidha anaweza akatapika vitu vya njano au akatapika mate mazito tu. Na hii ni namna ya deliverance ambavyo inaweza ikatokea. Sasa chakula unapokula, anayekulisha anakuwa na malengo tofauti. Anaweza akakulisha ili aharibu ndoa yako, anaweza akakulisha ili aharibu uchumi wako, anaweza akakulisha ili azuie hatua zako. Na wengine unalishwa ili kufishwa nguvu za maombi. Unajikuta ghafla hujisikii tena kuomba, nguvu za kuomba zinaisha. Mimi nikutakie siku njema.